Naam, hujambo na karibu kwenye himizo letu hii leo. Mie hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Na asubuhi ya leo, karibu tupate kuenenda kwa pamoja popote pale ulipo, na itakuwa vema zaidi. Fungua pamoja nami katika kitabu cha Luka sura yake ya 10 mstari wa 38 hadi mstari wa 41. Luke chapter 10 verse 38 through to verse 41. Maandiko yanasema vipi katika mstari wa 38? Kwamba walipokuwa safarini waliingia katika kijiji kimoja, na mwanamke mmoja aitwaye Martha akamkaribisha nyumbani kwake. Naam, of course ni Yesu nyumbani kwa Martha na Maria. Of course Yesu alipoenda pale. Mstari wa 39, Martha alikuwa na dada yake aitwaye Maria. Huyu aliketi karibu na Yesu akisikiliza mafundisho yake. 40. Lakini Martha alikuwa anashughulika na mambo mengi, basi akamwendea Yesu akamwambia, Bwana, hivi hujali kwamba dada yangu ameniacha nishughulike peke yangu? Mwambie basi anisaidie. Lakini Bwana akamjibu, Martha, Martha, unahangaika na kusumbuka kwa mambo mengi. Tumuona Martha of course pamoja na dadake wamemkaribisha Yesu, na baada ya kumkaribisha ikaonekana kwamba Maria yeye ameenda amekaa karibu na Yesu, amekaa pale chini miguuni pake, anasikiza vile ambavyo anafanya mafunzo. Lakini ukimwangalia Martha, yeye ndiye alikuwa anajishughulisha. Na giving an example, in every family, katika kila familia utapata kwamba kuna wale watoto, mzazi anapopata watoto especially kama na si mtoto mmoja naye ana watoto kadhaa, unapata kwamba anajua kwa hao watoto wangu huyu ana uwezo wa kufanya hiki, huyu ana uwezo wa kufanya hiki. Watoto wote hawezi kuwa sawa. Kwa hivyo usije ukafika mahali wa compare watoto wako. Lakini sasa sisemi kuhusu watoto, na ni mfano tu natoa pale. Yaani watu wote hatuwezi kuwa sawa. Naweza kuwa niko sawa kwa kitu fulani, lakini kitu hiki kingine siko sawa. Na wewe uko sawa kwa kitu fulani na kitu hiki kingine hauko sawa. Kwa hivyo si lazima tufanane. Na ndiposa that is the beauty ya ulimwengu, kuishi ulimwengu huu na watu wengi, kwa sababu ndivyo Mungu alituumba kwamba hatuwezi fanana. Ndiposa utapata fingerprint zetu, fingerprint tu ukienda uweke wino alafu weke kwenye pahali waangalie, utapata kwamba ziko totally different. Umesikia story inaendelea, watu ambao wanaenda wanapigwa picha macho yao alafu wanapewa pesa. Let me tell you, fingerprint pahali pengine mnaweza karibiana, lakini kwa macho no one is like the other. Tuko tofauti sana. Anyway, wacha tusiende kule, ni story, the story for another day. Ila nawe pia unapoenda pale unapigwa picha, please, haya, take care. Anyway, napoangalia katika swala hili mpendwa msikilizaji, ni kwamba Martha na Maria walikuwa tofauti. Maria yeye ameenda ameketi tu pale anasikiza kile Yesu anasema, lakini Martha huku upande mwingine anajishughulisha. Kuna watu ambao ukimwacha nyumbani unapata amefanya kazi na kuna mwingine ukimwacha the best thing anaweza fanya ni kupika. Kazi za nyumba hawezi, hata vyombo hawezi osha. Naam. Kwa hivyo kuna watu tofauti hivyo. Kwa hiyo Martha akawa, lakini vile anavyotumika, anafanya kazi, anajibidisha, akasikia vibaya, akasema mbona nafanya kazi zote na Maria ndio amekaa tu na Yesu. Sio aje anisaidie. So akaona ni mbinu nzuri, maybe I'm just guessing. Maybe alikuwa amejaribu kumuita Maria, utanisaidia? Akajaribu kuonyesha signs. Unajua wakati mgeni yupo hauongei, lakini kuna signs, zile signs and wonders. Unamwangalia unasema, hey, wewe sikuja unisaidie. Unamwonyesha kiishara tu, hey, wewe. Lakini naye amelenga, amejifanya ni kama haelewi, amekaa pale karibu na Yesu. Na kilichotokea next ni kwamba ikabidi tu atoe sauti. Akaenda pale, kama ukiangalia Martha anaenda pale, mstari wa 40 anasema, lakini Martha alikuwa anajishughulisha, basi akamwendea Yesu akamwambia, Bwana, hivi hujali kwamba dada yangu ameniacha nishughulike peke yangu? Na ndipo basi nikawa natafakari kuhusu watu wa aina hii. Tuna of course kila mmoja ako katika lane yake, lakini kuna watu ambao hatuwezi barikiwa katika kumtumikia Mungu, hatuwezi pata thawabu yetu katika kumtumikia Mungu, kisa na maana twatumika tukicomplain. Kuna watu ambao wanamtumikia Mungu akinungunika, katika kule kumnungunika, unanungunika hivi na vile. Na jambo la kwanza, uko pale kanisani kwa sababu wewe ndio unapanguza viti kanisani na kuhakikisha kwamba watu wakikuja wapati vumbi.
Unaweza kunung'unika, yani mimi nitakuwa napanguza tu viti peke yangu. Yaani kanisa tuko watu 500. Hakuna mtu mwingine anaweza nisaidia kupanguza viti. Wewe ndiwe Mungu alipatia huo, wewe ndio uko na huo mzigo. Mbona basi unaanza kuingiza watu wengine? Wewe kama Mungu amekupa huo mzigo, amekupa huo uwezo, na you never know, ukifanya faithfully, ukifanya kazi hiyo kwa uaminifu, kuna kuinuliwa kwaje hapo mbele. Wafika mahali, kwa sababu wewe ndio unafika mahali, mchungaji amefika mahali, of course ukiangalia vizuri, especially hizi kanisa ambazo ziko mijini, towns, unapata kwamba kuna rent ya kanisa inahitaji kulipwa, kuna gharama kadha wa kadha ambazo zinahitaji kulipwa. Unajua ukiwa mashinani kidogo gharama inakuwa chini kidogo. Sisemi kwamba gharama inakuwa chini kule ndio rahisi, lakini kuna challenges za kule. Ila wakati ambapo uko pale, kuna mtu ambaye umemzoea, yani Mungu amemleta pale, unaona huyu amemleta na kusudi. Maana kwa sababu ya uaminifu wake, anapotoa tithe, anapotoa matoleo yake, unajua kwamba huyu akitoa nimelipa rent ya church. Kwa hivyo unafika mahali wakati pastor ako in need, of course wewe atapigia simu, maana kanisa bado lilikuwa na washirika 10. Kwa hivyo pastor anawajua nyote kwa majina na familia zenu na kule mnaishi. Kwa hivyo akifika mahali ako in need, the only people anaweza kimbilia ni wale ambao wako pale. Kwa hivyo anapokupigia unafika mahali unasema, kwani atakuwa ananipigia tu mimi? Kwani mimi ndio? Kwani? Basi unaanza kunungunika, kumtumikia Mungu kwa kunungunika. Si lazima utoe, lakini akiwa in need si atakwambia. Kwa hivyo unapofika mahali ndio huyu wewe unanungunika, unapiga kelele, unaona ni kana kwamba anakusumbua. Hapo ndipo basi baraka zako hazipo. Twamtumikia kwa kunungunika. Tuko pale chini pale kanisani, lakini tunatumika kwa kunungunika tu, kelele, kupiga kelele, complaints na kadhalika. Unaona ni kana kwamba ni mistake ulifanya. Let me tell you, kama unahisi kwamba uko at the right place, ni heri uchange. Kama unahisi kwamba kile Mungu alikutuma pale kufanya kimeisha, ni heri ubadilishe, usonge kanisa lingine, usonge kwingine, kuliko kaa pale na manunguniko, maana hautabarikiwa. Hautabarikiwa. Instead kuna uwezekano ukapata laana pale. Kwa sababu unafika mahali, maandiko yanasema usimnyoshee kidole, lakini utafika mahali utafanya hivyo, utamnyoshea kidole. Sema kwamba uogope, lakini nasema kama kuna kitu ndani mwako Mungu amekusukuma ufanye, wewe unahisi kwamba mimi nahitaji kuwa na, mimi ndio ninunue kitu fulani, ninunue tiles tuweke kanisani. Usiseme kwa sababu una mzigo wa kununua tiles, sasa unasukuma wengine wote wanunue. Hapana, unless waongoze mwenye ameguswa kama wewe ni sawa, lakini usisukume wengine, usinungunike eti hili kanisa mimi nafanya kila kitu, mimi ndio nimeweka stima, mimi ndio nimeweka tiles, mimi ndio nimeingiza maji, mimi ndio huwa napanguza viti. Hata wengine sasa wacha hivyo. Tunaenda mbele zake Mungu kuomba kwa kunungunika. Ambia Mungu, Mungu nimekutumikia sana. Mungu hapana. Mungu, Mungu mbona tunaanza kunungunika hata kwa maombi. Si Mungu atusaidie. Tusio watu wa manunguniko. Wengi tumezuiwa kupata kwenda next level zetu, hatua zingine zetu za pili na tatu na kuendelea, kwa sababu twamtumikia Mungu kwa kunungunika. Twaomba, maombi yetu hayajibiwi kwa sababu twaomba kwa kunungunika tu. Twa complain mara sijui mke wangu akoaje, sijui mume wangu, mimi nilifanya mistake kuolewa na huyu mzee. Mimi ni Mungu angalia, Mungu hata angalia wazazi nilizaliwa nao. Ni heri ningezaliwa kwa president wala si kwa maskini kama, yani unanungunika kila kitu. Mungu atusaidie. Tusio watu wa kunungunika, maana hiyo ndio inatuzuia kwenda katika level nyingine ya maisha yetu. Manunguniko. Twanungunika na kila kitu. Hiyo ni kwa ndoa zetu manunguniko, kwa huduma manunguniko, kwa kazi ya Mungu manunguniko. Yaani popote pale, hata kazi umeajiriwa, taaluma yako manunguniko, kwa kilimo pale nyumbani, oh manunguniko, sijui ni Hii utashukuru Mungu za ngapi? Ni kunungunika tu. Na hapo ndipo Martha aliambiwa, unaona vile alipewa jibu na Yesu. Acha nimalizie tu pale mstari wake wa 41. Biblia inasema, lakini Bwana akamjibu, Martha, Martha, unahangaika na kusumbuka na mambo mengi. Wewe si unahangaika na vitu nyingi. Tuliza boli, wacha vitu vingi. It's not about you. Na nikujuze kwamba si wewe ndio unafanya huduma inaendelea, si wewe ndio unafanya kila kitu, ni Mungu. Kwa hivyo usifike mahali ukaanza kuona unashughulika, usiposhughulika hapana kazi ya Mungu Si ukikataa hata kazi ya Mungu, Mungu anachagulia mwingine. Vitu tunaongea mbaya, lakini ni maandiko. Unapata kwamba ukikata, wakati utakapokataa, Mungu anamwambia utahangaika na mengi, tuliza, wacha. Tulia, si kwamba uache, lakini enda mdogo mdogo. Kwa hivyo nawe pia wacha kujisumbua na mambo mengi. Tuliza boli. Fanya kile Mungu ameweka mzigo ndani mwako kufanya. Usipokifanya pia kuna tatizo, lakini ukihisi kifanya, kifanye. Ukihisi umefika mwisho wako. Kazi ni ya Mungu, si ya binadamu. Mungu atusaidie tunaposonga kwa pamoja, usije kumtumikia Mungu na manung'uniko, maana Madhara yake ni makuu, utakosa level yake ya pili. God bless you. VMM, ukipenda Victor Mandala kwenye Himizo asubuhi ya leo. Shalom and God bless you. Bila shaka nashukuru kwa wote ambao wamezidi kutegea pale. Mungu azidi kutenda wema na vile vile pia na kuhimiza kwamba make sure umesubscribe pale, na katika yote usije ukamtumikia Mungu kwa manung'uniko, kwa kucomplain na kadhalika. Hapana, haitakubariki. Kwa hivyo Mungu aenende pamoja nawe. Ni hapa ni VMM, na katika yote nakumbusha kwamba kama ungependa kusemezana nami, my personal mobile number ni 0722 24 39 49. Waweza semezana nami, piga simu, ni pia unaweza tuma SMS, wahitaji tuombe pamoja na kadhalika. Bila shaka nafasi ndio hiyo. Kwa hivyo hakikisha kwamba unapiga simu, tuma SMS, semezana nami pale, tuombe kwa pamoja na Mungu azidi kutenda wema. Na katika yote nambari ndio hiyo 0722 24 39 49, 0722 24 39 49. Nambari ambayo unaweza kunipata pale. Tutiane moyo pia, nitie moyo pia, tusonge mbele kwa pamoja. God bless you. VMM hapa na nakujuza hivi, usiondoke hapa kabla usubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe, just click kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, copy the link and share, na Mungu akutende wema. Kwa hivyo hapa chini tu kuna neno subscribe, click kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then kuna nafasi ya kuandika comment yako pale, sema amen, nijuze unatazama ukiwa wapi, sema sana tu nami pale, itakuwa vyema zaidi hapa chini ya video hii. Alafu juu hapa kuna link, just highlight the link, copy and paste kwa status yako, kwa WhatsApp, kwa page na kadhalika. Mtu akwambia vipi, una copy ni unaweka share vitu za huyu sana, mwambie Mandala mwenyewe ameniruhusu, kwa hivyo nimekuruhusu. Share ujumbe huu, tuhubiri injili kwa pamoja, au sio? Nawapenda sana, na katika yote usije ukamtumikie Mungu kwa kunung'unika. Hata kama mwajiri, wacha nitumie tu mfano mwajiri wa kawaida. Kama mwajiri ukifika mahali umeajiri mtu kazi, na huyo mtu anakutumikia katika hiyo kazi, akinung'unika tu, ana complain, oi, oh, ukimwambia mwajiri akusaidie kuchunga ng'ombe, ndio ukimwambia ongea, hizo ng'ombe zishiba, ananung'unika. Mwambie patie apeleke ng'ombe malishoni ama zili aenda akamue, ananung'unika. Na ndio kazi wewe mwajiri kufanya. Umeajiri mjakazi pale nyumbani, yafaa shughulikie mtoto, mtoto analia ako na njaa, unamwambia patia mtoto chakula, ananung'unika. Na ndio kazi ameajiriwa kufanya. Je, utafurahia kana huyo mtu? Hamna. Na sababu Mungu ametuaminia huduma. Mungu kuna kitu ameweka ndani mwako ambacho unastahili kukitenda, maana kila mmoja aliumbwa na kusudi. Alafu badala ya kutenda kile ambacho Mungu ameweka ndani mwako, you are complaining about it. And yet hajapatia huyu mwingine, amekupatia wewe, na ndio una complain. What do you expect? Kwa upande mwingine pia unapata mtu ambaye labda umepewa opportunity fulani in life but you're still complaining. Why? Unataka mfanye nyote. Kuna watu hata kwa familia akisikia anataka kusaidia, kuna watu mpaka wanafanya kwa lugha Greek wanasema zisiga zisiga, you know zisiga, ni ile hali unafika mahali uko na mzazi, labda umebaki na baba peke yake, mama peke yake, ama guardian peke yake. Mnafika mahali nyinyi watoto wawili ama watatu, mnafanya hizo zisiga kumsaidia huyo mzazi, na yeye aliwasaidia nyinyi nyote kwa pamoja, lakini mnafanya zisiga, baraka ziko hapo, mnakataa, anahangaika kule, nyinyi unasema si sawa, msaidie, sawa, mfanye. Hey, baraka zako zinaenda. Mungu atusaidie kwamba tujue jinsi ya kutap hizi baraka, jinsi ya kusonga sawia na makusudi ya Mungu, maana najua kwamba ana mpango mzuri. Unapofanya hizo zisiga, mwishowe matokeo yake si mazuri. Mungu atusaidie that tusifike mahali tuna compete, tunang'ang'ana. Let us compete in the best way ya kusaidia, yani to compete kusaidia kuliko compete kutosaidia. Ati nani anasaidia? Mimi nilisaidia last month na wewe. Na mnaacha wakati unasema hivyo nilimsaidia last month, ndio yeye analala njaa. Anakaa huko ako kanyaga mguu chuma chini. Anatetemeka, kona baridi kula, ni mgonjwa. Na ndio mnasema mimi ndio nilipeleka hospitali last month. Haina baraka hiyo. Kwa hivyo Mungu atusaidie, tujue, tuelewe na let us do the right things. Tusimtumikie Mungu kwa manung'uniko na tusiwasupport wenzetu kwa manung'uniko pia, bali tuchape kazi ya Mungu vile Mungu amekusudia. Asante sana. Naweza nikaendelea na niendelee zaidi, lakini zaidi ya yote Mungu akusaidie katika yote.
Twenende sawia. God bless you. VMM kipenda Victor Mandala, tuadiane tena panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Na katika yote usimtumikie Mungu kwa manung'uniko, maana yana madhara makuu zaidi maishani. Take care. Shalom and God bless you. Bye bye.